Habari Deshooter.
Poa kama kawa.
Kama kawaida, nadhani hii sio mara ya kwanza kukutana na sisi tena, pamoja na watazamaji ambao wanatuangalia, kuna vitu wamevimisi au wanatamani kusikia kutoka kwako kama mfalme wetu wa mapenzi, maana tunakuona TikTok.
Ah, kabisa. Ndio. Sawa sawa.
Na maswali machache tu bila kupoteza muda, nataka nikuulize na naomba majibu kwa niaba ya watu wote ambao tunakuangalia.
Sawa sawa.
Ni kitu gani ambacho kinamshawishi mwanaume kumwoa mwanamke au kufikia malengo ambayo kama ni wanandoa, kuzaa, yani kujenga familia kubwa, ni kitu gani hasa tunataka tujue?
Ah, okay, ni swali zuri sana. Unajua uzuri wa mwanamke, labda tuseme labda akiwa mzuri, labda ana sura nzuri au ana shepu au ana makalio makubwa, hivyo vyote hivyo ni kivutio tu kinachomfanya mwanaume avutiwe tu na yule mwanamke ili kumfata, kumtongoza. Yaani ni kama vile unavyoona maua yanavyofuatwa na nyuki, lakini hiyo sio sababu ya kinachomfanya mwanamke, yaani mwanaume avutiwe na mwanamke kumuoa.
Okay.
Ushaona?
Yes. Na ndio maana tunataka tujue maana halisi ya mtoto wa kiume mpaka tunapomwona pale labda ameoa, ni amevutiwa na kitu gani kutoka kwa mwanamke. Maana kama ni makalio, kuna mtu anaweza kuwa na makalio lakini malengo ya kufika pale ambapo anatakiwa wafike wakawa hawana.
Mwanamke si ni mzuri, mwanaume atavutiwa naye kwamba da, mdada mzuri, sijui ana oo, sijui ana rangi nzuri, labda mrefu, ana shepu, kile ni kivutio. Lakini ili mwanaume awe wa malengo na yule mwanamke, anachoangalia ni kitu cha ziada. Yaani ukiacha ule uzuri wake, ukiacha yale makalio yake, ukiacha ule urembo wake, ana kipi cha ziada ambacho kitachonishawishi mimi ni muoe? Ushaona?
Okay. Kwa hiyo kumbe tukiachana na shepu, sura, rangi, pesa, kuna kitu cha ziada mwanamke ambacho anacho mpaka kitu ambacho kinamfanya yeye awepo kwenye yale malengo ya mwanaume, kufikia malengo ya yule mwanaume, labda ndoa tunavyosema, watoto, sijui nini na vitu vingine.
Ehe. Yes.
Kwa hiyo ni vitu vipo, yani vitu ambavyo mnaangalia nyinyi vipo na sio makalio, sio hela, sio sura, sio rangi.
Ehe. Sahihi kabisa. Na vitu hivyo labda kama ulivyokuwa vijui, mwanamume ataangalia akili ya mwanamke, ataangalia huyu mimi nikimuoa ana akili gani?
Okay.
Je, anafaa kuwa mama watoto wangu? Ataangalia uwezo labda wa kupika, I mean ufundi wa kupika, ataangalia ufundi wa kitandani, ataangalia sijui namna ya kuweza kuimiliki nyumba kama mwanamke.
Yes.
Ushaona? Kwa hiyo akishavutiwa na hivi vitu vingine hivi, alafu ule uzuri wako ndo utamata.
Okay.
Lakini ukiwa mzuri lakini labda huwezi kupika, sijui huwezi kitandani hauna shughuli, sijui una lolote, hata uwe mzuri kiasi gani utabaki kuwa mchepuko tu. Atatafuta mbaya atakuja kuolewa, wewe utabaki kuwa mchepuko, utatumiwa na kuachwa tu.
Aise, Deshooter, wewe umeoa
Ah, nilishawahi kuoa lakini nimeacha.
kwa sababu gani? Yaani wewe mwanamke ndo hakuwa na malengo au hakuwa na ile ambayo unasema yeye kupika, kufua, kufanya sijui nini, hakuwa na vile vitu ambavyo unavihitaji, si ndio?
Ah, sasa mimi kesi yangu mimi tofauti.
Ni tofauti.
Sio sababu kubwa, yani sikuwa na sababu kubwa, labda sijui nimemfumania, labda visababu vidogo vidogo tu ndio vimenipelekea. Umeona? Yaani ile sababu kubwa itakufanya wewe utoe talaka, lakini visababu vidogo vidogo vile ndio vitakupelekea kwamba wewe usisite kutoa talaka. Umeona?
Okay.
Kwa sababu ndio maana unaona mtu anamuoa anakuwa na mwanamke wake anamfumania, alafu labda atampa talaka moja, atatengana miezi mitatu, atamsamehe. Ushaona? Ni kwa sababu kuna vitu vya ziada ambavyo yule mwanamke anavifanya ambavyo mwanamume anakuwa anavimisi, havipati kwingine zaidi ya kwa yule. Lakini sasa ukikosa hivi vitu vya ziada hivi, anakuwa hana cha kukumisi, ina maana hawezi kukurudia kama akikuacha. Umeona?
Haya, sawa Deshooter, tunaenda swali la pili.
Ndio.
Hivi ni sahihi mwanamke kumchunga mwanaume wake asipate michepuko ya kando au mwanamke wa pembeni? Ni sahihi?
Ah, unajua kitu kimoja, hiyo sio sahihi, na hasa mwanaume wako akiwa mwaminifu. Unajua sisi wanaume kuna kitu kimoja, ukiwa na mwanaume mwaminifu, yani Hana michepuko, au hata kama ni mtu wa kuchepuka lakini ukaja ukamuhisi kwa mtu ambaye hajachepuka naye, unakuwa unamzindua akili, unaona kumbe inawezekana mimi kutembea na huyu.
Kwa nini nisifanye? Kwa hiyo maana unakuta anafanya kweli.
Kwa nini? Ndio maana anafanya kwa sababu wewe kama umemzindua kwamba wewe uko nikuona na shoga yangu yule, shoga yangu wenyewe yule haeleweki, usije ukatembea naye. Japokuwa yeye alikuwa anakuheshimu wewe, hataki kutembea na marafiki zako, lakini kwa sababu wewe umemuhisi, ataona kumbe inawezekana mimi kutembea na shoga yake.
Yes.
Kwa unakuwa umemzindua akili. Kwa hiyo hicho ndo wanachofeli wanawake kwa wanaume.
Oh, kwamba unaweza ukakaa vizuri tu na mtu wako au mume wako bila kumuhisi kishawishi cha aina yeyote kile cha kuhusiana na mapenzi mengine nje au mchepuko wa kando ambao utakuwa nje na familia. Ukimuhisi anaweza akawa anafanya kweli au anaweza asifanye kweli kulingana na wewe jinsi ambavyo hisia zako zimekutuma, si ndio hivyo?
Ehe.
Okay.
Sawa sawa.
Hapo kidogo nimeanza kukuelewa.
Yaani bora kitu uthibitishe alafu ndo uchukue hatua. Lakini ukiwa unahisi kwamba wewe mbona kama unatembea na mtu fulani, unakuwa umemzindua, huyu mtu kumbe mimi nafaa kutembea naye, kumbe hadhi yangu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sababu yeye kufanyia usaliti.
Okay, sawa. Hapo hapo mwanamke kwenye kujua mwanaume wangu labda ananichiti au mwanamume wangu ana mchepuko wa kando. Yani ni vitu gani mwanamke afanye ili aweze kumdhibiti mume wake kuachana na michepuko ya kando au kuachana na uchepukaji ambao sio wa lazima?
Sasa hapo yani ni kuna kitu kidogo sana ambacho mnakidharau ambacho ndo kikubwa kinachomfanya mwanaume mwenye akili timamu aache umalaya.
We, tunataka tukijue ni kitu gani?
Ni kumwamini.
Okay.
Wanaambia mwanaume ukimwamini kwamba mume wangu mimi nakuamini wewe huwezi kunisaliti, mimi nakuamini, sina wasiwasi na wewe, unakuwa umembebesha dhima kubwa kwamba anakuwa anaogopa kuvunja uaminifu wake kwako. Ushaona? Kwa hiyo anachokifanya atafanya siri siri, then akishaona siri siri pia unaweza ukashtukia uwaga anaweza akaacha kabisa, kama unaona ili mradi ile trust ulombebesha asije akaivunja.
Akapozi.
Lakini kwa mwanaume mwenye akili timamu.
Ukisema kwa mwanaume mwenye akili timamu, maana hata kuna watu ambao wameoa lakini bado hivi vitu vinawakuta katika mahusiano au katika ndoa ambazo wako nazo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaitwa mahusiano au labda uaminifu umebebwa na wewe mwenyewe mwanaume au mwanamke, jinsi ambavyo utakavyokaa ndani na mke wako kumwaminisha au kuaminiana nyinyi wote wawili, hata kama mmoja wenu anachepuka, si ndio hivyo?
Ni kweli, kwa sababu mwanaume kwanza anapenda umwamini. Yaani anapenda umwamini. Usipomwamini unakuwa unamharibu kisaikolojia.
Okay. Haya, swali la nne. Nikuulize swali la kizushi. Kimfano, mimi hapa mtangazaji wako wa leo, umependa kitu gani katika mwili wangu au labda umependa kitu gani kutoka kwangu mimi hapa?
Ndio. Wewe. Ujue vitu vyangu ujue.
Ukisema vitu vyangu, kuna watu wengine ambao wanakutazama hawaelewi vitu vyangu ni nini, kwamba ushungi nikijifunga hivi unapenda au kitu gani?
Okay. Okay, kwanza kabla sijakujibu naomba nifafanue kitu. Unajua mwanaume, kila mwanaume au kila binadamu tuseme, anakuwa ana kitu ambacho anachokipenda kwa mpenzi wake. Umeona? Au kwa mtu ambaye anataka kuwa mpenzi wake. Labda huenda kuna mwanaume labda anapenda mwanamke mweupe, mrefu, mfupi na nini, nyashi, ushaona. Lakini huenda huyo mtu akampata kuna kitu akawa hana, labda anapenda mrefu, mweusi, alafu awe na nyashi. Akampata mrefu, mweusi lakini nyashi hana. Atampenda kwa sababu tu vingine anavyo lakini hichi hana.
Atamvumilia.
Atamvumilia na nini inakuwa. Lakini sasa wewe sasa tunakuja katika swali lako sasa. Mimi kwanza na
Usicheke Deshooter. Usicheke, tupo katika elimu ya kuwaelimisha watu.
Okay, mimi sipendi wanawake wanene.
Okay.
Kwa hiyo yani hiyo kwa hiyo yani jinsi ulivyo hivyo, kwa hiyo ni vitu vyangu.
Manyamanyama yani.
Na pia sipendi mweupe sana wala sipendi mweusi sana. Yaani asieleweke yani kama maji ya kunde, kama Brazilian.
Awe saizi ya kati yani.
Kwa Kwa hiyo wewe nikikuangalia huo umodo wako ndo vitu vyangu, hiyo rangi yako sio mweusi sana wala sio mweupe wala sio maji ya kunde, yani rangi fulani hivi ya Kibrazili au ya Kisouth Africa fulani hivi. Kwa hiyo una viwango.
Aya, nashukuru Deshooter kwa kunisifia, kwa kunipa sifa zote ambazo kama mwanamke nimeonekana ninazo mbele ya Deshooter.
Ndio.
Yaani namaanisha kaka fulani hivi ambaye anajua mahaba yake, ambaye anajua nini maana ya mapenzi na anajua jinsi ya kumshawishi mwanamke.
Lakini sasa unavyonisifia, yani utafikiri mimi ndo siumizwi na mapenzi. Unajua mganga ajigange.
Najua.
Kwa sababu mimi unavyoniona hapa, mimi nimeachwa, alafu kibaya zaidi nimeachwa mwezi wa Ramadhani. Nikawa sijui nimekonda kwa ajili ya kufunga au nimekonda kwa ajili ya kuachwa.
Pole. Haya, Deshooter, pole kwa kuachwa mwezi wa Ramadhani na kuombea kila lenye heri mwezi huu au mwezi unaokuja uweze upate mwanamke wa chaguo lako na wenye malengo, mfikie, muwe na familia yenu.
Asante. Asante sana. Amina. Amina, amina.
Jamani wapenzi watazamaji, asanteni kwa kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho hapa tunapofikia. Tulikuwa na Deshooter.
Yes, kwenye TikTok utanipata kama omi_bin_dudu. Sijui mwenzangu wa TikTok yako.
Mi TikTok naitwa Sonia Julius, unaweza ukanifollow, ukanilike, ukanishare, ukanicomment chochote unachotaka kuhusiana na masuala ya mapenzi, maisha na vitu vingine, unaweza ukaniuliza kupitia comment. Asanteni. Bye bye.
Okay, bye.